Tuandike memorandum mzima, na ile meza ya negotiation haiwezi kuendelea mbele bila Masai kukaa hapo.
Pigia makofi.
Na hii mambo yote ya Wamasai kutoka Samburu, kutoka Kajiado, kutoka hapa Narok, lazima ikaliwe kwa meza na Masai mwenyewe azungumze hii maneno kwa hiyo meza. Ndio alete hii maneno ndio ijulikane. Kwa sababu hatuwezi kuwa na hii chama cha ODM kama si Wamasai. Labda hata hii M iko kwa ODM ni Masai. Kwa sababu nyinyi mmeshikilia baba hii miaka yote. Hakuna siku kaunti ya Samburu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Narok baba ameshindwa kura. Baba ameshinda kura hii miaka yote. Na hiyo tunashukuru sana. Wacha niwatambue viongozi wa chama, simameni mahali yoyote mko. Our ODM leaders, branches, polling stations, simameni tu mjulikane kwamba mko hapa leo. Tuko pale na Kaza Roho na Helen Katangi, asanteni sana. Tafadhali mpunge tu mkono kwa sababu ya muda. Na pia tuko hapa na MCAs wengi sana kutoka Nairobi, kutoka mahali ingine. MCAs mpunge mkono. Please just wave our ODM leaders. Tafadhali mketi. Mimi niko na challenge kwenu nyinyi wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wacha nisikie jibu. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wanachungwa mpo? Wanachungwa mpo? Hii maneno yote ambayo tumezungumzia haiwezi fika kwa meza kama hatutachagua viongozi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo MCA lazima ikuwe ni OD, MP OD, Governor OD, Senator ni OD, Deputy President OD. Hata hiyo yote sisi tutashughulikia, kwa sababu women rep ni OD. Tusipopata viti, hakuna mtu ataleta hizi vitu kwa meza. Lazima wanachungwa wakuwe na viti. Nyinyi mko tayari ama mmeogopa? Mko tayari ama mmeogopa? Wacha nione rungu. Mko tayari ama mmeogopa? Mtashikilia Ledama? Mtashikilia Ledama? Mtatembea na yeye? Mtatafuta MCA? Mtatafuta MP? Mtatafuta women rep na governor na viti hii yote, ndio tukue na nguvu. Nyinyi mmesema tusiende kwa meza kama tumeogopa. Sisi hatuogopi, lakini meza ukifika lazima ufike na kikapu, na utaulizwa kikapu yako iko na nini? Na ukiulizwa kikapu iko na nini na kikapu iwe bure, utapewa kitu? Lazima ukuwe na kitu ndani ya nini? Ndani ya kikapu. Na kitu ndani ya kikapu moja ni kura, kwa sababu vijana lazima wachukue kura na kipande. Na ya pili ni viti. Lazima tuje na viti kama ODM. Na sisi hatuwezi enda hapo ati tumeyumba yumba. Tunaenda pale kama watoto wa baba na jeshi la baba. Tunasema hii ng'ombe ikianguka chini inakatwa katikati, ng'ombe inakatwa nusu. Nusu ODM inabeba, nusu UDA inafanya nini? Inabeba. Na hiyo nusu sisi tunakaa kwa kona yetu kama wanachungwa. Tunasema mawaziri ni 10. Masai wanachukua ngapi? Watu wa Western wanachukua ngapi? Watu wa Coast wanachukua ngapi? Wajaluo wanachukua ngapi? Wakisii wanachukua ngapi? Wakuria wanachukua ngapi? Sisi ndio tunaenda kwa kona yetu tunagawa hii. Kuna mtu aliuliza, alisema sasa vile baba ameenda tumebaki wa mayatima ama nyinyi mtatushughulikia? Mimi nataka nilete salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumeipokea salamu ya Dr. Oburu Oginga? Huyo ndiye alikuwa ndugu mkubwa wa baba na mshauri wake wa kila siku. Na sisi ni tuambie ya kwamba hata kama baba hayuko, tuko. Wamasai wako ndani ya chama, tuko na viongozi kama Ledama Olekina. Tutashughulikia haki ya mashamba, haki ya Wamasai kila siku. Nyinyi mko pamoja na sisi ama mko mahali ingine? Ya mwisho, siku kama leo mwaka uliopita 7th March 2025 tuliketi pale KICC Na vile tuliketi pale KICC, baba aliweka mkono mkataba pamoja na William Ruto. Walisaini ile 10 point agenda ambayo ilishughulikia maneno ya wananchi. Na mimi nataka niseme ya kwamba ikifika wiki ijayo tutapata ile report ya kwamba hii mambo yote ya 10 point agenda imeshughulikiwa vipi. Kama ni kazi kwa vijana, kama ni mambo ya compensation, kama ni mambo ya wakina mama, kama ni mambo ya human rights imeshughulikiwa vipi, mambo ya mashamba, mambo ya madeni, yote tutapata ile report. Lakini kuna wale ambao wanasema ati siku ya leo hii association ya UDA na ODM ati imeisha. Haijaisha. Hii tulisema tunajipanga mpaka 2027. Na kabla tuingie 2027 tunarudi kwa meza. Tuseme tukitaka kufanya hii mwendo zaidi ya 2027 ni nini itakuwa kwa meza.
Endo
Hiyo ndio tunaenda laya nayo. Asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki. Mumetukaribisha vizuri.
Ngoja, Ngoja, ngoja kidogo.
Ashe oleng.
Haya, simama hapo. Ningeomba viongozi wakuje hapa tafadhali. Tafadhali. Ndio mkiondoka, enyoto taa ntae pookin, ndio wote tusimame wote. Wapi yule mzee? Sisi tunataka tubariki hii mwendo na Kimaasai, si ndio? Ama manager? Manager? Kayieu nanu orkitoipi lotii ene. Kore orkitoipi obo? Loyiolo. Wow. Kuja, kuja kidogo. There is a picture they just want to take, that's why nini. Haya. Haya. Kayieu taa nilepie siaren pookin. Mekitejo taa ene taa etii ewang'an. Si ndio? Entayiolo ajo mee tumoto nagol, barata.
Naa kayieu naaji kiboraki pee kitum erikore ama namna gani? Hiyo vitu yote ambayo mmezungumzia, hii viongozi wako hapa, tukuwa na party chair na minority whip. Sisi ndio Wamasai wamesema tunataka hii vitu, na sisi tumesema ODM Narok iko locked, ama namna gani? Ile BCSR kama mmekubaliana na mimi ya kwamba ODM iko locked. Nataka kupatia mzee mmoja abariki tu teka Maasai. Haya. Alafu tutapiga wimbo wa taifa twende.
Basi.
Tamayianaki, tamayianaki, mincho.
Nai wou ene nikitii.
Nai.
Mbung'aki yiok kulo arikok.
Nai.
Entaa ilkula lang ole Nkai.
Nai.
Entewaita lorikan enaake.
Nai.
Tiaki Tiaki ele orika lang le ODM.
Junet sema nai.
Milud ake.
Nai.
Entaa mayaita taisere lorikan pooki.
Nai.
Enaa enitejo.
Nai.
Metoriko ntae Enkai.
Nai.
Elepu enaa ilparakua le Lebanon.
Nai.
Entagolo enaa emowuo olosowuan.
Nai. Ashe. Wimbo wa taifa ya Kenya tafadhali. Tafadhali wimbo wa taifa ndio twende. DJ. We, wacha ngoma bwana. Wimbo wa taifa twende bwana. Asanteni sana. Asante. Wacha tusindikishe wageni kwanza.
Asante sana, asante sana. Daudi Kotikash, kitambulisho chako kiko hapa. Wewe Daudi Kotikash, Daudi Lemayian Kotikash, kitambulisho chako kiko hapa.
Daudi Lemayian Kotikash.
Unajua Sam.
Ya kwanza, nataka kushukuru ndugu yangu Ledama Olekina
kwa ile kazi amefanya kutuleta hapa ili tusikie Wamasai wanasema namna gani kwa siasa zetu za Kenya. Mimi huyu ndugu yangu Ledama Olekina tunakujanga na hapa na yeye kila wakati. Nakumbuka tulienda na yeye kule inaitwa Ilmeshuki, tulikuwa huko tukikuja kwenda kuanzisha ile cooperative ya Ilmeshuki huko. Na huwa anakuja hapa, tumeenda mpaka na yeye kutoka pale Ntulele tukaenda mpaka pale panaitwa Mosiro kuangalia shida za kule. Leo nataka kumshukuru sana kwa sababu Yeye ndio senator najua ambaye amesimama
Oibooyo mayianat ainei. Ayiolo ajo kimba nayiolo ajo kimen, kake sidai amu mira siyie Enkai. Kilidaloki nedumunye irkulie, kake pesho amu mekinkilikuani. Nemibooroyu enkaina Enkai ekeper. Ore enairorieki nemeriroyu, ninye naitadoyio nilepunye enyor, nemutu enkiguana.